Nanjye mfite uburenganzira, ubwo wenda nanjye nabuhawe n'Imana, bwo kurengera abayo. So ntabwo waza ngo untere ubwoba ngo nta ntambara.
Karibu tuangazie habari zetu mbalimbali kutoka WTV, AFRICANA TV pamoja na www.africanapost.com. Mimi ni Florencia Peter kutoka Mwanza, Tanzania. Karibu tuweze kuiangazia leo yote ambayo tumekuandalia. Bunge la nchini Rwanda limeanza kazi zake rasmi Agasti 14 ya mwaka 2024. Kati ya yale ambayo tumeshuhudia ni pamoja na hafla iliyotanguliwa ya kuapishwa kwa waziri mkuu aliyeteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Watu wa Rwanda Paul Kagame, ambaye si mwingine ni Dr. Edouard Ngirente, ambaye yeye ni mtaalamu wa masuala mazima ya uchumi. Anakuwa waziri mkuu wa 11 nchini Rwanda baada ya nchi hiyo kupata uhuru mwaka 1962 na waziri wa sita baada ya mauaji ya kimbari ya mwaka 1994. Wabunge wapya wa Baraza la Wawakilishi wa Bunge pia waliapishwa kabla ya kumpigia kura Gertrude Kazarwa kuwa spika wa Baraza la Wawakilishi, huku makamu wake Mussa Fazil Harerimana na Beline Uwineza. Rais Paul Kagame ambaye alipokea kiapo hicho aliwataka viongozi katika vyombo mbalimbali kuweka mbele maslahi ya wananchi. Alisema ya kuwa baadhi ya viongozi wanachaguliwa na Wanyarwanda na wengine wanateuliwa kwa njia nyingine, lakini wote lazima watumikie Wanyarwanda. Kwa hivyo ni lazima kufanya kazi na kuboresha kadri wawezavyo, alisema mkuu huyo wa nchi. Rais Paul Kagame alisisitiza kubadili historia mbaya ambayo Rwanda inaifahamu. Ameeleza kwamba tunakubali kwamba lazima tubadili historia mbaya ya maisha yetu kama Wanyarwanda. Ni lazima tubadilishe historia ya utawala bora kwa Wanyarwanda wote. Ameongeza kuwa watu wanaopewa majukumu ama kuwekewa nyadhifa na usimamizi wakidhani ni tofauti, waache tabia hiyo mbaya.
Mu miyoborere, mu mikorere, muri politiki y'igihugu cyacu, tugomba guhindura amateka mabi y'imibereho yacu Abanyarwanda, tugomba guhindura imiyoborere igahora irushaho kuba myiza, abatorewe kuyobora, abashyizweho ku bundi buryo bujyanye n'amategeko, ntabwo bigenda gutyo kugira ngo abantu bajye mu myanya, ikintu cya mbere batekereza ari ukwitekereza bo ubwabo ko ari bo baheraho inyungu z'ibikorwa, bikumvikana ko bigasa nk'aho ari twebwe bigomba guheraho, ntabwo ari byo.
Rais Kagame amebainisha kuwa muhula huu mpya wa miaka 5 unapaswa kuwa mamlaka ya kurekebisha maovu yote ikiwemo rushwa, upendeleo na mengine mengi ambayo yanaharibu jamii ya watu wa Rwanda. Ameeleza kwamba hivi ndivyo vita ambavyo kila mara tunapigana katika siasa zetu. Hii ndiyo vita ambayo tumekuwa tukipiga kwa takriban miaka 30. Mamlaka hii mpya ya miaka 5 inapaswa kuwa jukumu la kupunguza matatizo badala ya kuyafanya kuwa mabaya zaidi, amesisitiza kiongozi mkuu wa nchi hiyo ya Rwanda. Akizungumzia machafuko yaliyoonekana hivi karibuni katika madhehebu ya kidini na kusababisha baadhi ya madhehebu kufungwa, ameeleza kuwa inabidi Wanyarwanda wanapaswa kutumia na kuendeleza au kutatua matatizo mengine na haipaswi kutumiwa kujenga mahekalu katika fujo. Ameeleza kwamba nchini Rwanda maelfu ya makanisa yamefungwa. Unaumwa nini hasa? Nadhani hili ni tatizo la Kiafrika. Juhudi tunazofanya kutatua matatizo yanayotuhusu Kutoa usalama, uchumi zisipotee katika mambo madogo haya. Ninaomba kwa bidii ugonjwa huu ukome, alipendekeza mkuu huyo wa nchi.
Ukabona amakanisa mu Rwanda, ngo amakanisa bafunze ibihumbi. Amakanisa ibihumbi ni iki? Mwarwaye iki koko? Abanyarwanda ariko ngira ngo ni ibibazo byo kuba Abanyafurika. Abanyafurika dufite ikibazo rwose. Imbaraga twari dukwiye kuba dukoresha gukemura ibibazo bya buri munsi bitureba, biduha umutekano, bituzamurira ubukungu, bituma umunyarwanda atagira inzara, atagira biriya bibazo navugaga zose mugiye kuzimarira mu bintu. Ko twagize iki kiganiro tukakiganira bihagije, ndetse bigasa nkaho hafashwe umwanzuro, habaye iki nyuma yaho ku buryo twongera tugasubira hahandi? Ubu koko mwebwe nk'Abanyarwanda n'aba bicaye, mwebwe abadepite mwicaye hano ubwanyu, ubu hejuru yo kuba umudepite mwumva mufite aho mushingira ku buryo buri wese muri mwe yagira ikanisa mu gikari cye?
Bunge jipya ambalo liliapishwa kama lile lililopita linatawaliwa na wanawake kwa asilimia 51. Manaibu ni 80 wanaoingia madarakani walichaguliwa Julai 15 ya mwaka 2024. Chaguzi hizi ziliungana na zile za Rais wa Jamhuri ya Watu wa Rwanda Paul Kagame, ambaye kwa upande wake aliapishwa Agasti 11 ya mwaka 2024. Shukrani sana kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Endelea kusubscribe ili uweze kuyapata yaliyo mengi zaidi.
Jyewe Kalisa Jean Sauveur.
Jyewe Kanamugire James.
Jyewe Kanyandekwe Christine.
Jyewe Kanyange Foyibe.
Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro
Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro
ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda,
ko ntazahemukira Repubulika y'u Rwanda,
ko nzubahiriza Itegeko Nshinga n'andi mategeko,
ko nzubahiriza Itegeko Nshinga n'andi mategeko,
ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro,
ko nzaharanira uburenganzira bwa muntu n'ibyagirira Abanyarwanda bose akamaro,
ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda,
ko nzaharanira ubumwe bw'Abanyarwanda,
ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe,
ko nzakorana umurava imirimo nshinzwe,
ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite,
ko ntazakoresha ububasha mpawe mu nyungu zanjye bwite,
nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko.
Nintatira indahiro nzabihanirwe n'amategeko.
Imana ibimfashemo.
Imana ibimfashemo.